Yes, unaambiwa kuwa kila mtu maarufu anakuwa na zama zake, kila mtu mbabe anakuwa na zama zake, na kila mtu bingwa wa kufanya jambo fulani anakuwa na zama zake, wala hauwezi kuwa maarufu kwa muda wote na kwa nyakati zote. Of course, mtu yeyote maarufu hapa duniani anakuwa na nyakati zake na anakuwa na generation yake, yaani kizazi chake. Tuseme kwamba kizazi cha Diamond Platnumz kimepita ama kizazi cha umaarufu wa Diamond Platnumz kimeshapita ama nyakati za umaarufu wa Diamond Platnumz zimeshapita. Hii inawezekana kutokana na namna ambavyo sasa hivi upepo kuna namna unamkataa Diamond Platnumz, kwani hata akitoa ngoma bado ngoma inaonekana ya kawaida. Wapo watu wanaosema kuwa kwamba Diamond kapotea kwa muda huu. Upepo upo kwa akina Harmonize, kina Rayvanny na akina Alikiba na akina Marioo na akina Mbosso. Of course hili linaweza likawa ni kweli kwa upande mwingine au kwa upande mwingine wa shilingi, kutokana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz mwenyewe akitoa wimbo sasa hivi unaonekana tu ni wa kawaida na watu hawaoni jipa lolote ambalo linaonekana katika wimbo huu ambao Diamond Platnumz anauachia kwa nyakati hizi ama zama hizi za sasa. Of course kwa namna moja ama nyingine hii inaweza ikawa ni fact ama inaweza ikawa ni ukweli. Hao wanaodhani kuwa Diamond Platnumz kwa muda huu hana upepo na wala hana ushawishi wowote, atabakia tu kuwa na ile heshima aliyokuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, pengine wako sahihi kutokana na namna ambavyo kwa muda huu Diamond Platnumz hata akitoa hata akiimba kwa namna gani, basi nyimbo zake bado zitaonekana tu za kawaida na watu hawaoni lolote jipya kutokana na nyimbo hizo ambazo anaziachia. Kwa sasa hivi upepo kuna namna upo kwa Harmonize. Harmonize kwa sasa ndiye anaonekana ni msanii mkubwa wa muziki wa Bongo Flava ama msanii mkubwa kwa huu ukanda wa East Africa, na hii inatokana na jinsi ambavyo Harmonize anakuwa na consistency hali ya juu katika kuachia nyimbo na katika kuachia ngoma ambazo kwa namna moja ama nyingine ni hit songs. Hii sio kuachia tu, bali anaachia hit songs. Kila atakapoachia wimbo, basi Harmonize anaachia hit song, na huu wimbo unakuwa ni wimbo unaopata umaarufu mkubwa ndani ya muda mfupi mno na unaosambaa katika maeneo mbalimbali ya dunia nzima. Hii ni moja kati ya mambo ambayo yanamfanya Harmonize aweze kuwa na umaarufu ambao kwa namna moja ama nyingine ni umaarufu ambao umeibuka hivi majuzi na ni umaarufu ambao kwa namna moja ama nyingine utaweza kuwa na Harmonize hand in hand bila kumwachia Harmonize. Na hii kitu Harmonize anatumia sana kwenye kazi zake, hasa anapoachia wimbo Harmonize anatumia sana akili nyingi katika kupush huo muziki ili huo muziki uweze kufika katika anga za kimataifa na uweze kuwafikia kila aina ya rika ya watu ama wasikilizaji wa rika zote. Of course Harmonize kwa namna moja ama nyingine ni msanii ambaye anatumia akili sana katika kupush kazi zake, na si Harmonize tu bali msanii kama Marioo na Alikiba ni wasanii ambao wametulia, hawana papara, na ni wasanii ambao watu wanaweza wakawadharau, lakini effects yao ni kubwa sana na ushawishi wao ni mkubwa sana pale ambapo linakuja swala la kuachia wimbo. Msanii ambaye anaachia wimbo na wimbo unakuwa very strong, unasambaa katika maeneo mengi ndani ya muda mfupi. Huyo msanii ni aina ya msanii ambaye unatakiwa umuheshimu na umuogope, na ni msanii ambaye ni hatari sana, na ni msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza akafanya hit song ambao hamjaweza kuitegemea, na mkichukulia kawaida inaweza ikavuka anga za kimataifa na kuwafikia watu wengi zaidi ndani ya muda mfupi. Hiyo aina ya usanii anao mtu mzima Harmonize. Diamond Platnumz pia ni msanii ambaye kwa sasa inasemekana ni amestuck ama amebaki katika level ile ile ambayo alikuwepo kwa muda mrefu, na watu wanasema kwamba hana jipya kwa sasa, labda akafanye biashara zingine, kwa sababu wanaona kama Diamond Platnumz kwa sasa hana kitu kipya cha kuwashawishi mashabiki waendelee kumchukulia yeye kama msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni namba moja katika muziki wa Bongo Flava. Of course hata kwenye hii listi ya makamu wa rais ama Vice President of the United States of America, I mean KAMALA HARRIS, na hii inatokana na namna ambavyo huyu mama amechagua zile nyimbo ambazo zina hit Na zile nyimbo ambazo zina make trend sana katika mtaa na zile nyimbo ambazo zina ushawishi mkubwa sana kwa upande wa muziki wa Afrika Mashariki. Kwenye hiyo listi Diamond Platnumz hakuwepo. Watu wengine wanasema kwamba Diamond hafahamiki. Of course sitaki kukubali kwamba hafahamiki na wala sitaki kusema kwamba Kamala hamfahamu Diamond Platnumz. Naweza kusema tu ni kwamba ameona kama nyimbo za Diamond Platnumz kwa sasa hivi hazina ushawishi mkubwa kama zile ambavyo zinatolewa na wasanii kama Harmonize, Alikiba na Marioo na hata Mbosso. Na hii pengine ikawa ni sababu ya huyu mama Kamala kutokumweka Diamond Platnumz katika listi ya wasanii wake pendwa wa Tanzania. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media. Mina sign out.